Ya mafuriko ambayo yaliwakumba. Karibu sana mheshimiwa.
Kubariki kwa kufika huku, unajua ni rare, ako na mahali inafaa aende, very important issue. Wacha Mungu azi.
Na nashukuru Red Cross wametutembelea siku ya leo na tumepata msaada. Jinsi unavyoniona nimebeba kwa mkono, nimefurahia sababu mimi ndiye muhusika ambaye niliathirika zaidi. Kahawa nilipoteza kwa shamba, mahindi ilienda, na nashukuru nimepata hema ambaye naenda kuanza maisha siku ya leo.
Kabisa nashukuru Red Cross kwa kutufikia kwa wakati na wametusaidia. Tungeomba sana serikali wazidi kuona ile mwinuko tuko tunaishi. Kama wangekuwa na moyo ya huruma watufikie na watuhamishe. Kama ni kupanda miti ama waweke miradi ya serikali ingine yoyote na watuhamishe sehemu badala.
Nashukuru Red Cross kwa kutuletea msaada, kwa sababu tuliathirika sana. Mimea ilienda, mifugo ikaenda, alafu manyumba ikajaa maji, vyombo vikaenda. Lakini nashukuru wametukumbuka, wametuletea. Sisi tunaishi kwa mlima na tunaomba serikali itukumbuke na itusaidie, hata itupe tu mahali penye tunaweza ishi, alafu hapo wapande miti.
Kila serikali ya county Kenya mzima ina pesa inaitwa emergency fund na special program. Hiyo pesa kama hii vitu mheshimiwa unasema tumejua inakuanga mwaka baada ya mwaka. So wale tunafanya utafiti na makadirio ya pesa ya serikali haipaswi kuitwa emergency, kwa sababu tumejua kwa miaka 5 iliyopita huwa inafanyika. Iko kama vile mvua inakuja, si tunajua lazima tutapanda. Sasa kama tunajua every year tutapanda, hiyo itakuwa emergency? Si ni kitu iko? So ndio mimi nimekuja hapa kuongea na nyinyi na kuunga MCA mkono kwamba serikali ya county next year same time wasituambie hii maneno ni emergency, waweke kwa budget pesa, mvua ikikaribia mnahamishwa, mnakaa mahali pazuri, mvua ikikwisha mnarudi kwa nyumba zenu, kwa sababu hiyo si emergency, it is a natural occurrence, jambo ambalo hufanyika kila mwaka kwa sababu hali ya anga imepangwa hiwe hivyo, miaka nenda miaka rudi. Lakini hii county kuna mashini, gari mbili zilinunuliwa kwa mamilioni ya pesa. Hiyo gari inatakana ikuje hapa Chesikaki siku moja hapa, kila mtu analeta mchanga kwa chupa, wanaenda wanapima, wanajua hii shamba ya upande huu inahitaji mbolea fulani. Wakienda Cheptais, hii mchanga inahitaji mbolea fulani, so that ukipanda unajua wamefanya utafiti wa kutosha, mbolea unayopata inatoshana na kimo na uwezo wa mashamba ulionayo. Hiyo mashine zimekwama, ziliharibika sasa miaka 3 huko Bungoma. Hiyo wameleta mbolea, wameleta mbegu, sawa, lakini mwaka ujao wakati wa kupanda, nataka kuona haya magari yakitembea kwa wakulima wa kahawa, wapime mchanga, wajue ni mbolea gani, waende huko kwetu tunapanda viazi, wapime so that mbolea tunatumia Bungoma iwe imepimwa kulingana na uwezo wa rutuba ya eneo hilo.